Mnyauko utakuhusu. Anza kwanza mambo ya Mungu. Mungu hakosei katika ile barua aliyoandika Mathayo akasema, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Wanadamu wanapokosea wanaanza kutafuta haki za kwao wenyewe, kwamba haki yangu mimi niwe na mazao mengi, haki yangu mimi nitafute kwanza fedha, lakini hawatafuti kwanza haki ya Mungu. Haki ya Mungu inawataka nini wafanye? Lakini yeye anasema tafuta kwanza ufalme wa kwangu na haki yako. Ukitafuta ya kwangu na haki yangu, hayo mengine yote sio tu nitakupa, anasema nitakuzidishia. Atakuoverdose, atakupa vya kutosha. Sasa wakati mwingine tunaona kama Mungu atoshelezi kutupa vya kutosha, ndio tunafanya vya kwetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama kuna mwingine ameona maandiko yale ambayo tumeyasema
Malaki 3:10-12.
10 mpaka 12.
Maneno ya Mungu yanasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Ehe. Ndio. Ndio. Asante. Mkanijaribu kwa njia hiyo, muone. Muone. Sasa wengine hata kujaribu hawajaribu. Hata kujaribu, ile roho ya kujaribu ili watoshelezwe hawajaribu. We kila siku unapata shida. Matembele, bamia, ntolilo, matembele, si ndio hivyo hivyo. Unagumia mara 5 mara 10, hakuna hata sauti unayosikia lete. Kwa nini? Kwa sababu una roho ya choyo, unajitosheleza mwenyewe. Ukishapata zile 8,500 unasema vyote vya kwangu. Hata kusema 800 hii ni itenge, ni sehemu ya Mungu, ni sehemu ya 10 ya Mungu, unasema vyote vya kwangu. Mungu anasema sawa, kesho sitaenda tena kule Mangubu. Utaenda tena kwa yule Abudala, utaenda kununua kwake. Kule bustanini utarudi tena. Ukarudi unavichukua vitu vya kwako tena. Ukianza kugumia sauti haitoki, na wakati mwingine anaanza kuleta kulia mwenyewe kwa sababu tayari umegumia sana, umegumia sana, hakuna mtu anayekuambia leta. Kwa nini? Kwa sababu haujatoshelezwa na Mungu. Mungu alikwambia lete kamili, haujapeleka. Umemdanganya Mungu. Amekupa milioni 1, unapeleka shilingi 1,000. 100,000 haikuwa ya kwako. Kaambia Mungu wewe unastahili shilingi 10,000, lakini 100,000 ndio ilikuwa ya kwako kamili. Magunia 10 yako pale ya mazao. Nasema wewe Mungu unastahili kupewa debe moja. Lakini amesema kila kwenye 10 nina moja. Kwa hiyo gunia moja pale ilikuwa liletwe hapa as it is, jinsi lilivyo, wala hakuna kufumba macho kwamba ili Bwana limezidi kuwa kubwa. Si unataka vitu vikubwa? Si unataka kutoshelezwa? Bwana asifiwe. Hebu mshike mkono jirani yako mwambie fuata kanuni. Tikise tikise kidogo, mwambie fuata kanuni. Unataka kutoshelezwa na Mungu, fuata kanuni. Kile anachokiachilia kwako, hebu kihusishe na yeye. Usijifanye ukulu magasa kwamba wewe vyote ndio vya kwako, umetafuta kwa akili yako, umetafuta kwa nguvu zako. Mungu ataimba wimbo kama 20%, najiweka pembeni. Haleluya. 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 Unafikiri vingapi kwako Mungu amejiweka pembeni? Vingapi? Vingapi? Vingi. Wakati mwingine anakuacha mpaka unaenda kuaibika kwa mama wenzako kukosa kulipa vikoba. Yeye alikuwa na nafasi. Yule aliyekamwendea alikuwa na nafasi kumwambia Bwana, hii hapa ipo. Lakini ulipoenda Bwana, mimi nimetumia jana tu. Nimetumia jana tu amali wewe, nenda nyumbani pale, ukienda nyumba nyingine anamwambia Bwana, hapa hakuna chamani. Ndio mpaka unaingia kwenye vikoba hakuna chamani, unadhalilika pale. Lakini ilikuwa tu siku moja ambapo ungejua kwamba kila kiwango ambacho ninakipokea kwenye mikono yangu, namba moja ni nani? Ni Mungu. Ingekuwa ni rahisi. Wale watu wanaotoshelezwa na Mungu wanakuwa makini sana. Kila wanapotoshelezwa wanapeleka ya Mungu kwanza. Kwanza.